Ambao mtazamaji hivi sasa wanaendelea na mgomo wao. Na tukiachana na hiyo ni kwamba zaidi ya Wakenya milioni 25 wanaoathiriwa na magonjwa yaliyosahaulika hasa kutoka kwenye jamii maskini. Kulingana na Wizara ya Afya ni kwamba serikali ya ugatuzi za ukanda wa Magharibi zimewahamasisha kuelekeza fedha katika sekta hiyo ya afya, huku shirika la Amref likiendelea kushirikiana na serikali za ugatuzi katika kupambana na magonjwa kama kichocho, matende, minyoo na kuumwa na nyoka katika eneo hilo. Na hivi sasa basi tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu John Macharia ambaye anaangazia mafanikio ya juhudi na swali kuu likisalia kuwa serikali za ugatuzi zimeimarisha vipi sekta ya afya na kuboresha huduma za matibabu kwa wananchi wao. Macharia.
Naam, Frida, kama ulivyosema hapo leo, serikali Wizara ya Afya pamoja ikishirikiana na washikadau tofauti katika sekta ya afya hii leo wameweza kukutana hapa mjini Eldoret kupiga msasa tu shughuli nzima ya bajeti ambayo huwa inaelekezwa na serikali gatuzi katika sekta ya kupigana na magonjwa yaliyosahaulika. Na hivi sasa ninao wenyewe wa kuzungumza na naweza zungumza na Bwana Titus, labda tueleze shughuli nzima hiyo ya kupiga msasa. Je, kuna mafanikio yoyote ukizingatia kwamba hapo awali tunaelezewa ya kwamba mlikuwa mmeweza kuwaelimisha kaunti na hizi serikali zote za ugatuzi haswa sehemu ya magharibi mwa Kenya jinsi ya kupeana bajeti kwa kupigana na magonjwa haya yaliyosahaulika?
Ndio, naam. Serikali imefanya mengi kusaidia kuambukizana na hizi magonjwa yaliyotengwa, na kaunti imeweza ku commit, yani kupeana pesa ile itaisaidia kwa hayo mambo, kuanzia na ujengaji wa choo, kufungua mabwawa wa maji, water provision, na hiyo yote itaendelea kusaidia kukuzana na haya magonjwa yaliyotengwa.
So tatizo moja ambayo inasemekana ni kwamba kaunti hizi hasa hutegemea sana wale wawekezaji na pesa za wawekezaji. Je, kuna juhudi za kuelimisha kaunti hizi jinsi ya kupata fedha mbadala?
Naam, hata ndio sababu tumekutana leo hapa, tumewaelimisha, tumewahamasisha vile wanaweza toa pesa badala juu ya ile tumepatiwa na hawa wafadhili wetu, na kaunti zimechukua hayo maneno with positive regards na zimesema zitawekeza hazina kidogo ili kwamba kupigana na haya magonjwa.
Naam, asante sana. Labda nizungumze tu na waziri wa afya kaunti ya Bungoma. Bungoma ni kaunti moja ambayo inasemekana imeweza kuwekeza bilioni 4.4 katika sekta ya afya. Je, ni kwa juhudi hizi na hizo pesa ambazo mmewekeza zina afikiana pamoja na ile idadi ya watu wa kaunti ya Bungoma?
Asante sana. Bungoma County tumeweza kuwekeza hizo pesa 4.2 billion. Half of that money of course inaenda kwa recurrent, lakini kwa hiyo pesa ya maendeleo pia tumewekeza pesa kidogo ya kushughulikia hii ugonjwa ya NTDs. Na ukiangalia mwanzo kabisa tukianza na hii initiative, Bungoma County haikuwa ina allocate any monies towards this eradication initiatives, lakini ukiangalia vile tumetembea kutoka last financial year to this financial year kuna improvement sana. Yes.
Labda tu kwa sasa Frida, naweza rudisha mpira kwako, lakini kwa kusema tu kuna kaunti tofauti tofauti hapa, wakubwa wa bajeti kutoka serikali hizi za gatuzi, kaunti kama ya Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia na ile pia ya Busia. Kwako Frida.
Na asante sana.